Karibu sana katika update zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kubwa zaidi, usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Napopata nafasi ya kukujuza yale yote yaliyojiri katika vilabu mbalimbali barani Afrika, napata muda wa kukueleza yale yote ambayo yamejiri. Mara baada kwa siku ya jana klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kuweza kucheza mechi ya kirafiki na kuweza kuibuka washindi kwa bao 1-0, lakini pia ndani ya klabu ya Young Africa kuweza kucheza mchezo wao wa kimataifa na kuweza kufungwa na Rivers kwa bao 1-0 pale katika uwanja wa Mkapa, huko maneno yakitupiana baina ya pande hizo mbili kuhusiana na kile ambacho amekifanya Yanga katika uwanja wa Mkapa. Lakini sasa nielekee ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, ambapo uongozi wa klabu hiyo umeweka wazi kwa sababu kubwa za kocha mkuu Didier Gomez da Rosa kuhitaji mechi za kirafiki ni kupata utimamu wa mwili pamoja na kujua maendeleo ya wachezaji wake katika kulisakata kabumbu. Hii ina maana kwamba anataka kuelewa wachezaji wapo katika hali gani na wanaweza kukabiliana na kile ambacho ataweza kukabiliana nacho katika michezo ambao wanatarajia kuanza rasmi katika kombe la dunia, katika kushiriki michezo kimataifa, lakini pia hapa hapa katika ligi za ndani. Lakini tarehe 25 anatarajia kukutana na Yanga pale kwa Mkapa kwa ajili ya mchezo wa ngao ya jamii ili kuendeleza kile ambacho wanapaswa kukiendeleza. Lakini kubwa zaidi ni kwa sasa kikosi hicho kimeweka kambi kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya mwaka 2021 2022 na kinatarajia kurudi wiki hii kwa ajili ya kukamilisha maandalizi ya mwisho katika michuano ambayo inatarajia kuanza mwaka huu. Pia Septemba 13 ni mwanzo wa wiki ya Simba Day kuelekea kwenye tamasha la Simba Day ambalo linatarajiwa kufanyika Septemba 13 katika uwanja wa Mkapa na kuweza kucheza na klabu ambayo wanasema kwamba itakuwa ni miongoni mwa timu kubwa na itafanya vizuri katika kucheza nao. Kwenye siku hiyo ya tamasha la Simba Day ni mchezo wa kirafiki kati ya Simba versus TP Mazembe unaotarajiwa kufanyika, huku utambulisho wa wachezaji pamoja na uzi mpya wa msimu wa mwaka 2021 2022 utafanyika kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho wanapaswa kukifanya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu amesema kuwa hesabu kubwa za kocha kwenye mechi za kirafiki ni kujenga utimamu wa mwili pamoja na kuona uwezo wa wachezaji wao ambao wapo kambini, ambapo jana ilicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Fountain Gate na timu hiyo iliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Mechi zote ambazo wanacheza za kirafiki ni za ndani na waruhusu mashabiki waweze kuweza kuwa na mchezo ambao wanaocheza kwa sababu ni mchezo wa kirafiki baina yao. Hicho ndicho ambacho alikuwa nakikizungumzia Murtaza Mangungu mara baada ya kuweza kutafuta at least tupate nafasi ya kwenda kushiriki au kuona kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kuhusiana na michezo ya kirafiki ambayo wamekwisha kuicheza. Lakini kikubwa zaidi pia wanaendelea kusema kwamba Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, ambapo ni Zakaria Hans Poppe ambaye leo Jumatatu Septemba 21 anaweza kuaga katika sehemu mbalimbali, lakini pia kuweza kuweka mwili wake katika ratiba ambayo ni bora zaidi. Na huku pia katika mitandao yao ya kijamii ikienea kwamba Hans Poppe, Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Kubwa zaidi ni kuhusiana na wachezaji mbalimbali, lakini miongoni mwa wachezaji ambao wameshika hatamu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni pamoja na Sakho ambaye amekuwa ni miongoni mwa wachezaji wanaofanya vizuri ili kuwezesha kile ambacho anapaswa kukifanya ndani ya klabu hiyo, na huku pia akionyesha kiwango kikubwa zaidi na bora ndani ya klabu hiyo, lakini pia akiwa ni miongoni mwa wachezaji wanaoonyesha jitihada zaidi katika kulisakata kabumbu na kufanya yale ambayo yamekuwa ni bora zaidi, huku kocha mkuu Didier Gomez da Rosa akiendelea kuandaa vizuri akisaidiana na kocha mwingine ambaye amekwisha kusajiliwa rasmi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho anapaswa kukifanya. Cha msingi, endelea kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za michezo pamoja na burudani. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za michezo pamoja na burudani. Na maoni yako ni muhimu zaidi, tutasoma muda wote wakati wote kwa ajili ya kuzileta zile taarifa zote za michezo pamoja na burudani.